ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله جل وعلا، وغير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون عباد الله، يقول الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم: قد أفلح المؤمنون. أيها المسلمون عباد الله, awali yote baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na pia kadhalik kumsalia na kumsalimu bwana Rasul sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Ayuha almuslimuna ibadallah, hakika atueleza Allah subhanahu wa ta'ala katika maneno yake matukufu kweli kweli katika suratul Mu'minun kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anasema qad aflaha almu'minun, hakika wamefaulu waumini. Ayuha almuslimuna ibadallah, tukiangalia katika aya hii bila shaka Allah subhanahu wa ta'ala anakuja kutoa tahqiq ya kwamba hakika tayari wale waumini tayari wameshapata falah, wameshapata ufaulu. Kwa hiyo sasa tukiangalia katika aya hii kipande hiki cha Allah subhanahu wa ta'ala aliposema qad aflaha almu'minun, hakika wamefaulu waumini. Tukiangalia katika tafsiri Imam al-Qurtubi rahmatullahi alayhi rahmatan wasi'a amekuja kuzungumza ya kwamba neno hili la Allah subhanahu wa ta'ala katika mwanzo wa suratul Mu'minun kwamba anasema Allah subhanahu wa ta'ala qad aflaha almu'minun, hakika umefaulu waumini. Sasa Imam al-Qurtubi rahmatullahi alayhi rahmatan wasi'a anakuja kuzungumza katika tafsiri yake akisema ya kwamba neno hili qad aflaha almu'minun, pia kadhalika neno hili ni aya ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini neno hili bila shaka tayari pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala kuna siku moja ilizungumza qad aflaha almu'minun. Sasa ilikuwa vipi mpaka pepo ikazungumza qad aflaha almu'minun? Yenyewe pepo yenyewe ikakubali na kadhalika ikatoa ushuhuda na uhakika ya kwamba hakika waumini wamefaulu. Ilikuwa namna gani? Sasa Imamu al-Qurtubi rahmatullahi alayhi rahmatan wasi'a aelezea katika tafsiri yake, anasema akaja kuitohoa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo kharajahu an-Nasa'i, hadithi ambayo imepokelewa na Imamu an-Nasa'i rahmatullahi alayhi rahmatan wasi'a, ya kwamba siku moja Bwana Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa ameketi pamoja na masahaba zake, kisha akasema Bwana Rasul sallallahu alaihi wasallam, lamma khalaqa Allahu al-jannata adan wa gharasa ashjaraha biyadihi qala laha takallami qalat qad aflaha almu'minun. Ayuha almuslimun ibadallah, atueleza Bwana Rasul sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii ambayo kharajahu an-Nasa'i, aliyetoa Imamu an-Nasa'i katika sunani, ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja ameketi pamoja na masahaba zake, akaja kusema lamma khalaqa Allahu al-jannata adan, pale ambapo Allah subhanahu wa ta'ala alipoumba pepo, pale ambapo Allah subhanahu wa ta'ala alipoikamilisha kuumba pepo yake Allahu jalla wa ala, wa gharasa ashjaraha. Sasa baada ya Allah subhanahu wa ta'ala kuikamilisha pepo ikawa tayari, iko tayari kweli kweli, unaambia pia kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kuumba pepo ikawa tayari, wa gharasa ashjaraha biyadihi, pia kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala akaanza kupandikiza, akapanda miti katika pepo hiyo, miti ambayo yenye matunda mazuri kweli kweli. Wa gharasa ashjaraha biyadihi, Allah subhanahu wa ta'ala akapanda miti katika pepo hiyo kwa mkono wake. Ayuha almuslimuna ibadallah, Bila shaka katika hadithi hii tunakuja kujua ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekuja kutupatia faida ya kwamba pia kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala yatasifu bisifati al-yad, ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala asifika kuwa ana sifa ya kuwa na mkono. Maana ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ana mkono, lakini sasa isifike mwanadamu ukaya kushabihisha ya kwamba huenda mkono wa Allah subhanahu wa ta'ala ukawa unafanana na kiumbe wake. La hasha wakal, la yajuzu hadha. Na ndio maana kila mtu anajua ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yara, Allah subhanahu wa ta'ala yara, kwamba Allah jalla wa ala anaona, lakini uono wa Allah subhanahu wa ta'ala ni tofauti na viumbe wake. Na ndio maana kila mtu anajua kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anaona, na ndio maana inafika stage ya kwamba mtu pale ambapo atakapokuwa tayari anakwenda kumwasi Allah, alafu anapatikana mwenzi wake anasema muokope Allah, Allah anakuona. Maana ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yara, Allah jalla wa ala anaona, lakini unaambia uono wa Allah subhanahu wa ta'ala bikhilafi alkhalaiq, maana ya kwamba ni uono ambao uko kinyume kabisa na viumbe wake Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana uono wa mwanadamu una kikomo, na ndio maana hapa nimesimama katika Masjid Nurul Yaqin, ndani ya Masjid Nurul Yaqin Kitonga, Ilala, Dar es Salaam. Lakini pale ambapo utakapotupa macho nyuma yangu hapa unaambiwa kuna ukuta, lakini unaambiwa nyuma ya ukuta kuna watu wanapita. Lakini sasa swali je linakuja, wewe ambao umeketi hapo na unamwangalia khatibu, je, pale ambapo utakapotupa macho huku nyuma, je, unaona watu ambao wanaopita? Bila shaka huwezi kuona. Kumbe sasa macho yako hayo yana kikomo, ukomo wake ni ukuta, alhait. Kumbe sasa uono wa Allah subhanahu wa ta'ala anaangalia hata alhaitan fil bahr, Allah subhanahu wa ta'ala, kiasi kwamba namna ambavyo uono wake ambao ulikuwa ni mkubwa ambao si wa kawaida, kiasi kwamba anaangalia mpaka zile samaki namna ambavyo zinavyosafai na kuogelea katika bahari, hata fi dhulumati al-ard. Pia kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala mpaka wale wanyama na kadhalika wale wadudu ambao waliochimbia kweli kweli katika mapango, kuna kiza kinene, lakini Allah subhanahu wa ta'ala yara, Allah subhanahu wa ta'ala anaona. Kumbe sasa uono wa Allah subhanahu wa ta'ala ni tofauti na viumbe wake. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala pia kadhalika anasifika ya kwamba ana sifatu al-yad. Allah subhanahu wa ta'ala ana sifa kuwa na mkono, lakini mkono wa Allah subhanahu wa ta'ala usije ukafananisha ya kwamba unafanana na mwanadamu. Sasa tukiangalia katika hadithi hii, kharajahu an-Nasa'i, anatueleza Imamu an-Nasa'i ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, lamma khalaqa Allahu al-jannata adan, pale ambapo Allah subhanahu wa ta'ala alipoumba pepo, pia kadhalika wa gharasa ashjaraha biyadihi, Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kukamilisha kuumba pepo, Allah subhanahu wa ta'ala akapandikiza miti mizuri katika pepo hiyo. Baada ya Allah subhanahu wa ta'ala kupandikiza miti mizuri katika pepo hiyo, qala laha, Allah subhanahu wa ta'ala akaiambia pepo, kisha akasema takallami, wewe pepo una la kuzungumza? Pepo wewe una la kuzungumza? Emzungumza. Unaambiwa qalat, pepo unaambiwa haikukaa kimya, haikunyamaa, moja kwa moja pepo ikazungumza, qad aflaha almu'minun, hakika Allah wamefaulu waumini. Maana ya kwamba wale ambao waumini watakapojipinda katika dunia, wakajipinda katika masala ya kheri, wakajipinda katika masala ya sadaqa, wakajipinda katika masala ya ibadat, Allah subhanahu wa ta'ala akawajalia kwamba watu hawa bila shaka wataingia peponi. Sasa pepo unaambiwa tayari ikaja kukiri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya Allah jalla wa ala kuambia takallami, zungumza pepo, una la kuzungumza? Pepo akazungumza, qad aflaha almu'minun, hakika umefaulu waumini. Maana yake kwamba wale waumini ambao watakaoingia katika pepo yangu mimi Allah subhanahu wa ta'ala tayari wameshafaulu. Pia kadhalika pepo yenyewe ikakiri, na pia kadhalika ika tahqiq ikaja kuthibitisha ya kwamba hakika wamefaulu waumini. Maana yake wale waumini ambao watakaoingia kwangu, kutokamana namna ambavyo alivyoipamba pepo, kutokamana na Allah subhanahu wa ta'ala alivyoipandikiza miti mizuri yenye matunda mazuri, hakika wamefaulu waumini. Ayuha almuslimuna ibadallah, hakika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala ni pepo ambayo haina mfano.